Kwanza Alliance ni timu nzuri kiufundi, timu ambayo inafahamika vizuri kwa kucheza mpira wa chini, sio timu ambayo inacheza kwa papara, timu ya vijana ambao wanacheza mpira wa kufundishika, na mpaka sasa hivi kwenye ligi wako vizuri pia, wao wako nafasi ya 5, alafu sisi tuko nafasi ya 6 wakiwa wametupita kwa pointi 1. Kwa hivyo utaona ni timu ambayo ni nzuri na ina uwezo mzuri na ni timu ya kihistoria. Pamoja na kuondokewa na mkurugenzi Mheshimiwa Bwire, Mungu amweke pema, lakini bado tunaamini ni timu nzuri ya ushindani na inaweza ikaleta ushindani mkubwa. Kimsingi kwanza mimi nilishawahi kupita Alliance, nishawahi kuwafundisha pia wa kike na wa kiume, so I know their football, najua mpira wao na aina ambao mpira mimi nafundisha unafanana hivyo. Sisi nao ni kama academy. Ni timu ya kishule pia, wachezaji wetu wanacheza mpira kama wa Alliance, lakini I hope kwamba tuna kitu zaidi kwa sababu sisi tuna wachezaji wengi wenye uzoefu ukilinganisha na wao. Sasa hivi wana wachezaji wengi ambao uzoefu wao sio mkubwa, ni machipukizi wengi. Tunamwona pale mchezaji mmoja ambaye kidogo ndo ana uzoefu mkubwa, Elizabeth ambaye yupo kiungo na ndo captain. Kwa hivyo tunategemea mchezo utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa academy mbili ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, mpira utakuwa unawekwa chini. Itakuwa burudani kwa watazamaji. Sisi mpango wetu ni kuweza kucheza nao vizuri na kuwadhibiti katika transitions. Kwa hivyo tegemeo letu kubwa la kupata matokeo ni transitions, kwa maana negative transition na positive transition. Muda gani tukipoteza mpira tufanye nini na muda gani tukipata mpira tufanye nini. Tunaamini tukiwa wazuri hapo kama ambavyo tumejipanga kwa muda wa wiki nzima tutapata matokeo mazuri. Kwa kawaida siku kama leo tunafanya mambo makubwa mawili tu. Jambo la kwanza ni kuona uwanja na kujua vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wetu hawajawahi kucheza katika uwanja huu, wauone waujue. Lakini cha pili ni kutengeneza misuli ili iweze kuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tukisema misuli ni pamoja na akili, kwa maana mwili na akili viwe tayari kwa mchezo wa kesho. Tutakuwa na muda mfupi tu hapa kisha tunaondoka. Kimsingi kama nilivyosema awali, Alliance wanacheza mpira wa kishule, mpira ambao ni mzuri wa kufundishwa. Sio timu ya kubeza, na silaha yao kubwa ni kucheza mpira wa pamoja, possession of football, compact play. Sasa sisi tunaamini tukimudu transitions zetu vizuri, hapo ndio ambapo tutawafunga. It means kama tutakosea transition watatuadhibu, kwa sababu hatuko tayari kuadhibiwa kesho. Ndio tunafanyia kazi na tumefanyia kazi transitions ili ziweze kuwa vizuri, zitusaidie kuwafunga. Ni timu ambayo usipowabana vizuri kwenye transition watakuadhibu, au unaosema walipata shida hapa, it means waliwadharau kwenye transition. Transition kwa maana Alliance ni timu ya vijana wadogo, watakuwa na speed. Kwa hivyo muda wakiupata mpira watakuwa na speed kuja golini kwako. Lakini hapo hapo ni vijana wadogo wana speed. Muda wakipoteza mpira watakuwa kwao kuzuia. So wewe unatakiwa uwe na speed kubwa zaidi yao ili uweze kupata matokeo. Ndio kitu ambacho tunategemea sisi ukifanya kesho. Kwanza ni ligi ambayo ni ngumu, imezidi ugumu kwa sababu kubwa mbili. Viongozi kwa maana wamiliki wa timu hizi wameongeza uwekezaji katika timu zao. Unaona kuna rundo la makocha ambao wana level za juu kabisa za coaching. Miaka ya nyuma ilikuwa sio rahisi kumkuta kocha mwenye A katika ligi hii ya wanawake, na pia ikawa hata makocha wenye B walikuwa wachache sana, lakini sasa hivi unakuta makocha wengi kabisa ni wa level za juu, wengi ni A na wengine ni B, C wachache sana. Nafikiri timu kama mbili tatu ndio makocha wao wana C, lakini ukiangalia uwekezaji uliowekwa kwa maana ya kusajili wachezaji na kuwalipa vizuri, ligi imezidi kuwa ngumu. Sasa ugumu wa ligi hii unafanya mpaka sasa hivi pia itabiriki nani anaweza kuwa bingwa. Kwa upande wetu sisi tunapigania nafasi za juu, kwa maana tupate nafasi walau ya pili au ya tatu au ya nne ili tuweze kucheza ngao ya jamii msimu ujao. Lakini nafasi ya ubingwa I think tutakuwa hatuko vizuri sana kwa sababu pointi zetu ziko chini na michezo inaenda inakwisha. Ukiangalia inatakiwa maybe tushinde michezo walau yote ili tuweze kupata matokeo ya kuwa juu zaidi kwa maana ubingwa. Hiyo sio rahisi sana. Kwa hivyo tuna fight kuweza kupata nafasi za juu ambazo ni 4, 3, pengine na 2 inawezekana, because timu ambazo ziko juu nyingine bado hatujacheza nazo, na always Timu ambazo zinafundishwa vizuri, mpira unafanana, tunazidiana mambo madogo madogo, na mpira wa wanawake umekaa katika sector development, kwa maana unafanana na mpira wa watoto wa kiume wale under 17, under 15. So makosa ni mengi uwanjani, ukitumia vizuri makosa mwenzio unaweza ukapata matokeo.
Kucheza nao, lakini kama wachezaji sisi tunajua nini tutakachoenda kukifanya, tunajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho, tunajua huwa tukija hapa huwa ni game ngumu, ni game tough, na mara zote naweza kusema katika historia huwa tunafanikiwa kupata matokeo.
Acha hapo, ingia hapo. Kule achana hapo, kwanza ingia hapo.
So na kwa morali ambayo unaiona kwa wachezaji wangu na jinsi tunavyojiandaa, tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunaenda kupata pointi tatu muhimu.
Stand up tena. Tunafanya sprinting, si ndio? Hapa tuna jog, kutoka pale tuna sprint.
Naamini siku zote huwa tunacheza kwenye maelekezo ya walimu, nadhani wanafanya kila linalowezekana, kama nilivyosema, wanajua vile Alliance anacheza, wanajua tactics zao, wanajua pia qualities ya players wao, and then na sisi tunaelewa vile Alliance wanacheza, sisi tumejipanga kwamba tunaenda kuwin for every situation, kwamba wakati tunakaba tunacheza muda wote tutajitahidi kuwa wa kwanza ili tuweze kuwin game.
Mwili wako legee. Twende, twende, go. Sasa hizi unabaki tu. Twende, go. Ukienda mpaka pale.
Na mimi naamini siku zote huwa tunacheza kwenye maelekezo ya walimu, nadhani wanafanya kila linalowezekana, kama nilivyosema, wanajua vile Alliance anacheza, wanajua tactics zao, wanajua pia qualities ya players wao, and then na sisi tunaelewa vile Alliance wanacheza, sisi tumejipanga kwamba tunaenda kuwin for every situation, kwamba wakati tunakaba tunacheza muda wote tutajitahidi kuwa wa kwanza ili tuweze kuwin game.
Mwili wako legee. Twende, twende, go. Sasa hizi unabaki tu. Twende, go. Ukienda mpaka pale.
Nadhani ni timu zote huwa zinapenda kucheza. Nadhani tukija kwenye experience, tukaja kwenye ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndo waga inashinda pale, lakini naona muda mwingi mechi hizi waga ni huwa mpira unachezwa mwingi sana.
Sasa hizi tunakwenda speed. Alafu pale tunaongeza zaidi. Kidogo kidogo. Twende, go, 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 go. Yeah. Go, go. Go, go.
Ya timu zote zinapenda kucheza kwa sababu zina asili ya academy ya ugumu waga kitu kinachoamua matokeo huwa ni experience na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Wini hapa unaongeza. Hii hapa ni mbili hapa. Kwa kuna ndogo kubwa. Twende, go. Speed. Speed.
Lakini pia hali ya hewa ya hapa haitofautiani sana na Babati, so nadhani wachezaji tuko vizuri, na jana tumepata time ya kutrain, tukapata good recovery, so tuko vizuri.
Ili kuwe na muda wa kutosha wa kupumzika mpaka wafike ya. Twende, twende nayo unga. Okay, twende speed. Wewe subiri, subiri mpaka wafike. Okay, go. Okay, go.
Mimi naamini hamna uchovu wowote kuelekea game ya kesho, nadhani tuko tayari.
Okay, go.